Karibu katika sehemu hii ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Mchepuko wa Mke Wangu. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo familia ya Mzee Muhammad, baba yake Ashura, alikuwa akitaniana na mtoto wake Ashura pamoja na kijana Kennedy. Je, nini kitaendelea? Basi tuungane pamoja katika mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Salma Ramadhani, msimuliaji ni mimi Anko J. Mwendelezo wa simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Kwa haraka zaidi, basi pakua application ya S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Alionekana Ashura akimcheka tu baba yake na kuzidi kuingia ndani. Unasikia raha kweli, eh? Basi na wewe hapo unahisi kama vile umepata mwanaume, eh? Aliuliza baba yake Ashura. Aliacha kucheka kwa sauti na kubaki akitabasamu tu. Okay. Kwa hiyo hao ni wapenzi, alafu wanabaki wakiitana kaka na dada ili mimi nisielewe. Alicheka Hidaya na kutikisa kichwa chake ishara ya anaelewa sasa kipi kinaendelea. Alionekana Lulu akimtizama baba yake aliyeishia naye kucheka. So, kumbe Ashu ndo unampatia Kenny kwa kuwa ni mtoto wako wa ndoa na mimi mtoto wako mchepuko wako. Sawa, sawa baba, nimekuelewa. Na nimeelewa ya kuwa unampenda sana Ashura kuliko hata mimi, ukiachilia mbali ya kuwa mama yangu ndiye aliyefanya wewe ukaitwa baba kwa mara ya kwanza. Lulu aliongea maneno hayo kwa uchungu mkubwa, huku akiwa na hisia kabisa za kuwa anaonewa na baba yake huyo, sababu tu yeye ni mtoto wa mchepuko. Kenny? Naam, ilikuwa ni sauti ya Ashura. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, huku akizama chumbani kwa Kenny. Kenny, aliita tena Ashura kwa mara nyingine na kumshtua Kenny kutoka usingizini. Naam. Umelala? Nimesimama. Kenny, nakuuliza umelala? Kwani unanionaje? Amka basi twende mazoezi. Bwana Kenny, amka twende. Ashu, nimechoka ujue, hebu niache. Amka twende basi. Ashu, nimekwambia niache. Twende bwana, tukafanye mazoezi kidogo afu tutarudi. Nimekwambia sitaki, niache bwana. Kenny, amka bwana, amka, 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 amka. Pumbavu wewe. Kenny alimtukana Ashura kabla ya kumkamata mkono Ashura na kumvutia kitandani. Kenny, aliita Ashura na Kenny alimkumbatia kisha akamtaka nyamaze kwani bado ana usingizi. Ashura alitulia tuli huku akitabasamu na kuutizama mkono wa Kenny uliopita kifuani mwake na kushika bega lake la kulia. Hapa mwanawane Ashura alikuwa anajipeleka. Muda ulipita na wote usingizi uliweza kuwapitia, walilala vile vile. Mtoto wa kiume unalala hadi sasa hivi? Baba Ashura alifungua mlango na kushangazwa na tukio lile alilolikuta mule ndani. Ashu akiwa amekumbatiwa vyema kabisa na mkono wa Kenny uliopita kifuani kwake. Yaani huyu ndo amefika mazoezini hapa na nguo zake. Naona kabisa. Yaani hili la kwangu ndo bure kabisa. Ila namshukuru Mungu kwa sababu yuko sehemu salama sasa binti yangu. Haya, wewe kaka na dada, naona mmelala kwa pozi, eh? Kidugundugu kabisa. Pumbavu nyinyi. Kennedy na Ashura walikurupuka wote kitandani, kila mmoja akiwa katika hali ya mshtuko. Baba mimi nilikuja kumuita Kenny twende mazoezi, alafu akanivuta huko kitandani hadi mimi nikalala. Ebu nenda chumbani kwako na marufuku kuingia chumba hiki. Kenny. Mzee, mimi ilikuwa ni bahati mbaya tu mzee. Unajua binti yako Ashura alikuja asubuhi asubuhi akawa anisumbua ndo nikamvutia kitandani. Kwa nikawa nimepitiwa na usingizi mzee. Wewe Kenny, Naomba kama mnataka kufanya hayo mafyokofyoko yenu, sio kwenye nyumba yangu. Mkafanye huko kwa nyumba zingine. Mzee, nimekwambia sitaki majibu. Nimesema mapenzi yenu mkafanyie nje, sio kwenye vitanda vyangu. Yaani binti nikupe na vitanda vyangu vya kufanyia nikupe. Pumbavu wewe. Ndiyo, alijibu Kenny, na mzee Muhammad aliondoka, ila aliufunga mlango na kuchungulia. Sema we jamaa mvivu kweli. Usikute akajapiga tamate kajinga aka. Pumbavu kabisa. Alifunga mlango na kumwacha Kennedy katika hali ya mshangao huku akiguna na kucheka. Huyu mzee mwe huyu. Sema kweli na mimi mzembe. Yaani hata sijamkumbatia vizuri. Ashura, aliita mzee Muhammad baada ya kutokumwona mwanae mezani wakati wa chakula cha mchana. Huyu mdogo wako kaenda wapi? Atakuwa ndani, ngoja nikamcheki. Ametoka, hata usijisumbue, alijibu Lulu. Kenny ilibidi akae, kisha akamuuliza amekwenda wapi? Lulu akasema Ashura amekwenda kwa Isa. Kenny alimtazama Lulu kisha akamuuliza kwa mara nyingine, wewe umesema ameenda wapi? Isa huko sijui wapi, sijui ameenda kwa Isa, hata sielewi. Hatimaye umepoteza pochi yako. Vipi baba? Wallet yako ulitupia wapi? Aliuliza mzee Muhammadi, na Kenny alichukua simu yake mfukoni na kuinuka kutoka kwenye kiti. Alipiga simu ya Ashura na iliita tu bila kupokelewa. Alikata na kupiga tena kwa mara nyingine huku akianza kutoka nje. Vipi baba? Hutaki gari? Ufunguo wa gari upo mzee? Kenny alirudia ufunguo na bado simu ya Ashura haikupokelewa. Alitoka resiresi kweli kweli. Mjinga wewe. Ngoja upige zoezi kwanza, ndio utaniheshimu. Alitoa simu ya Ashura mfukoni mwake huyu mzee, na ilikuwa iko silence, ilikuwa ikiita tu. Kenny alipanda gari huku akihitaji kufunguliwa geti haraka haraka. Alipokaa tu kwenye gari, alifululiza honi na kuwasha gari, kisha akafunga mlango. Baba Ashura alipiga simu yake na Ashura aliipokea. Naomba nikikutuma kitu uwe unafanya haraka.
Baba, ndo nipo kwenye gari nakuja,
alijibu Ashura na kuongeza mwendo. Makaratasi yenyewe hayana hata maana. Sasa mume wangu, kama umemtuma Ashura, kwa nini ukamwacha Kenny aende kumtafuta kwa Isa? Mapenzi ya ujanani yana raha sana. Na mimi nataka binti yangu asikie raha ya kutafutwa na mtu anayempenda, alijibu mzee Muhammad na kung'ata tikiti maji lilikuwepo mezani huku akitabasamu tu. Kenny alipishana na Ashura barabarani, kila mmoja akiongeza mwendo gari lake. Kenny alielekea moja kwa moja hadi katika chumba alichokuwa anaishi Isa mwanzo. Aligonga mlango mfululizo, alidakiwa na sauti kutoka upande wa pili. We kaka jamani, taratibu, utanipasulia mlango wangu. Yuko wapi Isa? Isa hapa alishamaga muda mrefu, kahamia huko majuu na mkewe. Naweza kufahamu walipopangisha? Lakini wewe nani, mbona shari sana? Naam. Ashura yeye alifika nyumbani na kumpatia baba yake makaratasi aliyoweza kuyaagiza, huku akitazama tizama kama atamwona Kennedy. Kennedy ametoka bwana wewe, unamtafuta wa nini? Ameenda wapi? Hajaga, alijibu baba yake Ashura na kumwambia simu yako bahati mbaya imedondoka kwenye maji, sasa usiiwashe hadi yapite masaa mawili. Sawa baba, alijibu Ashura na kuipokea simu yake huku akiitazama. Kenny alipanda ndani ya gari na resi resi aliondoka pale. Baba Ashura akiwa anajisifia amemkomoa Kennedy kwa kumhangaisha, alitulia kidogo na kusema, hivi huyu hataenda kweli kuua mtu huko? Mungu wangu, atapiga mtu auwe. Ashu, we Ashura. Mzee Muhammad alimuita binti yake na haraka haraka akampigia simu Kenny ambaye alinyoshea moja kwa moja kwenye nyumba aliyokuwa ameelekezwa. Abe daddy, hebu washa simu yako mpigie Kenny haraka sana.
Sitalipuka baba.
Wewe hebu mpigie Kenny, tole ujinga hapa.
Ashu aliwasha simu yake na kumpigia Kenny.
Ashu, wewe uko wapi mpumbavu?
Nipo nyumbani.
Nyumbani? Hebu ngoja nikufuate hapo hapo ndo ujue kama upo nyumbani au uko wapi. Wewe, hebu rudi nyumbani, hili game lishia hapa hapa. Rudi nyumbani usije ukaenda kuua mtu huko.
Kenny alisimamisha gari na kuitazama nyumba yenye geti la blue.
Rudi bwana wewe baba yangu. Kwa kweli nimegundua unaweza ukaenda huko ukaua mtu kwa kuibiwa tu pochi yako trip hii. Huyu bwana nilimtuma ofisini akanichukulia makaratasi, sasa ndo nikawa na kutetelesha tu. Ila rudi bwana nyumbani tuongee vizuri bwana.
Unamtetea mtoto wako si ndio? Aliuliza Kenny, na mzee Muhammad alijibu hapana, yuko nyumbani, wewe rudi. Kenny akasema sawa. Kenny alikata simu na kurudisha gari nyuma. Kenny alirudi nyumbani haraka haraka na kumkuta Ashu akiwa sebuleni. Wewe ulienda wapi? Baba alinituma, alijibu Ashura akiinuka kutoka kwenye sofa alilokaa, kwani Kenny alimuuliza kwa sauti kali iliyomshtua na kumfanya inuke kwa uoga. Kenny alimtazama Ashura. Kwani mimi nimefanyaje? Hebu njoo hapa. Umefanyaje kufanya nini? Nimefanyaje kwani Kenny? Haujafanya kitu, alijibu Kenny na kumsogelea Ashura. Alikutana naye kisha akamsogeza karibu kabisa na kifua chake huku akimkumbatia na kushusha pumzi ndefu sana. Mzee Muhammad aliwatazama na kubaki kutabasamu tu. I say, ukipata baba mkwe kama huyu, hakika lazima ninenepe. Kwa upande wa Isa, alionekana Isa alibaki akiitazama picha ya Ashura, akitazama na picha ya Lilian. Amadem nilikuwa ninao wote, sasa nimewapoteza wote. Aise, alisema Isa huku akishusha pumzi ndefu sana na kuitoa picha ya Kennedy. Kenny, sio mpuuzi kama wewe. Siwezi kukuachia Shura wangu kama wewe ulivyoniachia mke wako. Siwezi, never. Siwezi. Alikula kiapo hicho Isa na kukitazama kisu alichokiweka pembeni yake. Alikikamata kisu hiko kwa hasira, akaondoka huku akiwa ameshika picha ya Kennedy. Naam, ilionekana meseji ikiingia kwa Ashura. Alipoitazama jina, aliona ni Kenny. Alifungua akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Njoo chumbani. Meseji hiyo ilisomeka hivyo, njoo chumbani. Ashura alishangaa. Wewe, baba si alisema asinikute chumbani kwako? Kenny baada tu ya kusoma meseji hiyo alitukana kisha akampigia simu.
Wewe Ashu, nimekwambia njoo chumbani kwangu, fanya haraka.
Baba alinikataza bana.
Hebu panda huku juu, fanya haraka mpuzi wewe.
Kenny, baba alikataa, alisema Ashura huku akisisitiza, lakini aliinuka na kutoka kitandani. Kenny alinyamaza na Ashura aliita.
Kenny, Kenny,
Unakuja huji?
Baba alika.
Kenny alijikalia zake kitandani na kuzidi kulalamika. Unamwita mtu anakuletea stori za baba yake na anajua mimi namuitia nini. Anajua mimi namuitia nini? Pumbavu kabisa. Alisonya Kennedy na kuitazama cheni aliyoinunua kwa ajili ya Ashura. Ashu alianza kupanda ngazi taratibu tena kwa makini sana akielekea upande wa juu ambapo Kenny alihamishiwa na baba yake. Mzee Muhammad alimtazama binti yake akipanda, alitaka kumsemesha ila alitulia zake na kujificha, na hii ni baada ya Ashura kuhisi kuna mtu nyuma yake. Wi, baba kaniona jamani. Aliongeza hatua za mbio mbio na baba yake alilalamika.
Atadondoka huyu mtoto kwa mawenge.
Mzee Muhammad alijitokeza na kumtizama binti yake.
Mtihani mtupu hapa. Sema haka kakipenda bana, kajuagi kabisa. Kanajikuta kamezamia huko huko.
Alitabasamu tu Mzee Muhammad kisha akaendelea na shughuli zake. Ashu aliingia chumbani kwa Kenny kwa haraka na kufunga mlango. We mpuzi, gongaga hodi, acha ufala. Kenny alijiziba na suruali yake kwani alikuwa yuko uchi.
Ashura aligeuka nyuma na kuziba macho yake. Kenny alilisogelea bukta yake na kuivaa, kisha akamfuata Ashura na kumkumbatia taratibu kabisa. Ashura alishtuka mwanzo na mwishoni alitabasamu zake, kisha akashika mikono ya Kennedy. Kwani unakuja chumbani kwangu bila hodi?
Kwa nini unamkumbatia dada yako bila taarifa?
Aliuliza Ashura, na Kenny akamkumbatia zaidi. Namkumbatia dadangu kwa sababu ana joto ambalo kaka yake analihitaji, alijibu Kenny na kumvutia Ashura karibu, kisha akambusu begani na kuegemeza kichwa chake katika bega huku akimvuta Ashura zaidi. Kadri sekunde zilivyozidi kwenda, ndivyo mizuka nayo ya Kenny ilizidi kumpanda na kujikuta akimshika Ashura kifuani na kumvuta karibu naye. Alianza kupapasa kifua cha Ashura taratibu kabisa, na Ashura alikubaliana na hilo kwa mwanzo, ila alizidi kuyapapasa kwa nguvu huku akianza kumkisi shingoni na kumhemea kwa ajabu sana.
Kenny,
Aliita Ashura akitaka kujitoka Kennedy. Hakujali makatazo ya mkono wa Ashura, alianza kuitoa mikono yake katika kifua chake. Kennedy alizidi kumbusu Ashura huku akimgeuza na kumrukia kifuani mwake.
Kenny,
Aliita Ashura akianza kuitoa kichwa chake kifuani mwa Kenny.
Kenny, ah!
Alizidi kukata akikataa kumtoa Kenny, ila bado nguvu zake kwa Kenny hazikuweza kufua dafu. Kenny alishika mikono yake na kumchania shati huku akiacha aone sidiria iliyobeba maziwa ya Ashura yaliyozidi kumwehua kweli kweli. Kenny aliingiza mkono wake ndani ya sidiria na alipokelewa na teke la sehemu za siri. Alitoa mkono wake taratibu huku akili zake pamoja na fahamu zake zikimrejea. Ashura alimtazama kwa hasira Kennedy. Aliketi chini tu huku akiugulia maumivu bila kutoa sauti.
Nimekuumiza eh?
Aliuliza Ashura akipiga magoti kumtizama Kenny aliyetikisa kichwa ishara ya ndio na kukunja sura yake.
Oh, samani. Sasa unanilazimisha wakati mimi nataka nikwambie nipo period.
Kenny alitikisa tu kichwa chake bila kutoa sauti.
Inauma eh?
Aliuliza Ashura akitaka kumshika. Kenny alimzuia na mkono mwingine kisha akamtaka atoke.
Aha. Au nikupe hivyo hivyo?
Kenny alitikisa kichwa ishara ya hapana na kuendelea kuitoa ishara ya kwamba Ashura atoke nje.
Samahani basi.
Ashu aliinuka na kumwacha Kenny hapo. Alimsindikiza na macho hadi alipopotelea na kuufunga mlango. Umjinga kaniumiza. Kennedy alikurupuka na ukunga mkubwa huo, kisha akainuka na kuanza kurukaruka kama kichaa. Alikuwa amepigwa teke la sehemu za siri. Linauma ndugu yangu. Ashura alifungua mlango na Kennedy alivunga zake tena kimya.
Kenny,
aliita Ashura akitaka kumfuata Kenny. Kenny alikimbia.
Samahani bana Kenny.
Kenny alitikisa kichwa tena. Yaani hapa Kenny alikuwa anahugulia maumivu.
Nije basi nikubembeleze Kenny kidogo tu alafu nitaondoka,
aliomba Ashura, lakini Kennedy alikataa.
Ona, nakulaza tu hapa kifuani kwangu dakika 2 alafu naondoka,
alizidi kuomba Ashura na kumfanya Kenny anyoshe mkono wake mlangoni.
Mi siendi bana, nikubembeleze tu alafu ndo nitaondoka zangu.
Kenny alimtazama Ashura na Ashura alianza kumsogelea Kenny aliyerudi nyuma.
Kenny, ndo nini sasa hivyo?
Aliuliza Ashura na kuongeza hatua moja. Kenny naye alirudi nyuma hatua moja.
Kenny, we bana, ongeza hatua nyingine uone kama siji nikushindilie na magumi mengine huko huko.
Ashura alimfuata Kenny, alijinamia kabisa.
Hebu nione.
Wakichani ni uone nini? Ni kwamba kipo eneo la utalii nini? Yaani unakuja tu unaona tu unaangalia. Hebu sogea huko kwanza. Na hasira na wewe. Utakuja kuniulia watoto wangu hapa kama huyo mwenzako.
Tena unikome, usinifanishe mimi na huyo mke wako huyo. Sijaitwaga hata kama mama wa marehemu,
alijibu Ashura na kumvuta bukta Kennedy. Wewe acha uchizi wewe.
Jisogeze zaidi uone kama sikuumizi.
Kenny alitulia na Ashura kile alichohisi ni sahihi kwa upande wake.
Umeshavimba tayari kwa ajili ya ujinga wako. Tulia, acha kujichezesha.
Kenny alitulia na kuzidi kuguna tu kwa maumivu. Naam, kwa upande wa kijana Henrik, mimi nakwambia kitu kimoja. Hakuna undugu yote baina yao. Wale ni wapenzi, tena wapenzi wa siri sana. Henry, ili tuweze kupata mali zao zaidi, unapaswa umuoe Ashura. Na hauwezi kumuoa Ashura kama haumpatii mimba au mbake baba yake, hapo atakuozesha bila kipingamizi chochote. Ni mbake? Hivi Hidaya, unajisikia unavyoongea? Ni mbake Ashura eh? Akipeleka mashtaka mahakamani baada ya kunifungisha ndoa, nitakuwa kwenye hali gani? Aliuliza Henrik, na Hidaya akamjibu, hawezi kumdhalilisha binti yake. Siku yoyote utakayomuita akakubali kuitikia wito wako, tumia siku hiyo vizuri, mbake, kisha usingizieni pombe. Hidaya alimalizia kutoa idea yake iliyoonekana ni kuwa ni hatari kwa upande wa Henrik, ila pia ilikuwa ni rahisi kama dili hilo litatiki. Kenny, aliita Isa kwa sauti kubwa baada ya kumkuta Kenny akiwa anakunywa maji baridi kabisa. Kenny aligeuka na bobo lake akimtazama Isa kwa mshangao, amefuata nini ndani pale? We mpumbavu, umefuata nini hapa? Aliuliza Kenny na kuanza kumsogelea Isa. Alitulia tuli baada ya kufika karibu na Isa. Wewe ndio ulikubali kuniachia mimi mkeo, ila mimi sipo tayari kukuachia Ashura wangu. Kufa kisha mimi nitabaki na Ashura. Isa alimchoma kisu Kenny na kumsokomezea tena kingine. Kenny aliyebaki kugugumia tu kwa maumivu na kushindwa kutoa sauti. Isa alifumbua macho yake na kutoka kwenye ndoto yake hiyo. Alikamata kisu chake vyema na kusogeza hatua tatu. Alisimama kwa mara nyingine na kurudia zoezi lake la kufikiria. Isa alitaka kumchoma Kenny kisu aliyekuwa akinywa maji kwenye bobo. Kenny alikikamata kisu kile kwa mkono wake mwingine, kisha akageuka na kutoa bastola kiunoni mwake, kisha akampiga kichwa. Alistuka na kurudi ndani ya gari lake mbio mbio. Alijifungia na kukitupa kisu kile pembeni. No. Hii ndoto mbona mbaya. Nitatafuta mbinu nyingine ya kuwatenganisha, ila hii ya kuwa sio nzuri, sababu naweza nikapoteza maisha yangu. Aliwasha gari Isa na kuondoka zake. Ashura na Kenny bado walikuwa ndani wakidandiana dandiana tu. Oh, Ashura inauma. Naumia.
Haya mafuta nakuponyesha sasa hivi. Samahani mwaya, sikutaka kukupiga kwa nguvu hivyo.
Ni sawa tu, alijibu Kenny aliyefumba macho yake. Ashura alitabasamu na badala ya kupaka mafuta mkononi mwake na kumfanyia massage, aliamua kufanya jambo lingine lililoweza kumshtua Kenny. We mpumbavu, usitie mdomo wako, ushaniambia uko kwenye siku zako. Ashura alicheka tu, kisha akainuka kutoka kitandani na kubeba mafuta yake, alafu akaondoka zake. Huyo mjinga kweli anaenda. Ndo useme sasa naoa hii takataka. Hajui hata kunibembeleza mume wake niridhike. Mpuuzi tu huyo.
Alilalama Kenny baada tu ya Ashura kuondoka pale chumbani. Naam, kwa upande wa Henry alizidi kumbembeleza Ashura waonane, kwani alishamwahidi watapata lunch na alicancel appointment ile.
Sawa, nafikiria nipe siku mbili alafu nitakupa jawabu siku gani nikiwa free,
alijibu Ashura baada tu kupokea simu ya Henry.
Tashukuru sana Ashura, kwani kiu yangu kubwa ni kupata tu chakula na wewe, japo najua mambo mengine hayawezekani, ila la chakula linawezekana.
Sawa, haina tabu,
alijibu Ashura, na mlangoni aliingia Kenny akitazama kama kuna mtu aliyemuona akiingia. Alimfuata Ashura na kumkumbatia kwa nguvu.
Kenny, uko salama?
Aliuliza Ashu huku akikata simu. Ya, niko salama mdogo wangu, nimekumisi tu. Ashura alicheka na kumkumbatia vyema Kenny huku akimpigapiga mgongoni.
Kama umechoka uende nyumbani ukapumzike bro.
Twende wote.
Mi bado sijamaliza kazi hapa,
alijibu Ashura, na Kennedy alimbusu kwenye paji la uso. Mimi naenda kulala, nimechoka kweli. Alafu jana uliniumiza, sikulala hata siku.
Si umeniambia unaendelea vizuri, lakini si nilikuuliza Kenny asubuhi?
Na mimi nimesema jana, sijasema leo, alijibu Kenny na kutengeneza nywele vizuri. Una plani gani leo? Kama kuna kazi nyingi, kama hauna kazi nyingi basi naomba uwahi kurudi nyumbani ili nikae na wewe muda mrefu.
Sawa, nikimaliza tunakuja,
alijibu Ashura, na simu yake iliita pale pale. Aliitazama na kuilaza upande wa screen, ikatizama chini ya meza. Hebu leta, unaficha nini?
Amna bwana.
Nimesema leta hiyo simu, nione nani anakupigia.
Amna mtu,
alijibu Ashura na kuiweka nyuma ya mwili wake. Sijui, unadhani nakutania? Leta simu hiyo. Kenny alifoka kwa nguvu kisha akamvuta Ashura na kukamata mkono wake mmoja akauviringisha. Alitoa ile simu mkononi mwa Ashura na alishakata kabisa. Aliitazama na alipojaribu kutoa password alishindwa. Toa. Toa hizo password zako.
Nipe simu yangu,
alijibu Ashura, na Kenny alisonya kisha akamwambia, unajitia kiburi sasa eh? Huo mchepuko wako apige tena afu aone. Kenny aliweka simu ya Ashura mfukoni na kuanza kuondoka nayo.
Kenny,
nifuate uone na nitakavyokupiga hadi mbele ya wafanyakazi wako wote hapa. Wamfikishie taarifa baba yako.
Sasa simu yangu si unipe?
Ashu alimfuata Kenny na kumshika mkono. Nimesema toa password, umegoma. Sasa naenda tafuta njia kutoa password. Naomba Mungu asiwe wa kiume, maana huna bahati wewe. Simu iliita ikiwa mfukoni mwa Kenny, na Ashura alimtazama Kenny aliyeitoa mfukoni mwake. Aliitaka kumpokonya Kenny. Kenny alimkwepesha kisha akaipokea simu bila kutazama ni nani anapiga.
We Ashura, glasses zako umeweka wapi? Nataka nichukue moja.
Kenny alitoa simu sikioni kisha akatazama jina. Ilikuwa ni Lovely Sister. Kenny alimpatia simu Ashura na Ashura aliitazama jina kabla ya kuipokea.
Hello?
Miwani umeweka wapi? Mbona kwa drawer yako siioni?
Nimechanganya na kwenye drawer ya saa,
alijibu Ashura, na dada yake Lulu alisogea hadi kwenye drawer ya saa. Alivuta na hapo aliona saa zikiwa zimepangana vyema huku miwani ikiwa nyuma yake.
Ah, asante,
alijibu Lulu na kukata simu. Ashura alitoa simu yake mfukoni na Kenny alimnyang'anya kwa mara nyingine.
Nini tena jamani?
Huyu siye aliyefanya ukafunika simu yako mezani. Namtaka huyu aliyefanya ukafunika simu yako hii mezani. Naenda kuifungulia kwa kompyuta. Nitamtambua tu.
Aya basi nakwambia, subiri.
Toa password, wala usiniambie ni nani, alijibu Kenny, na Ashura alibaki akimtizama. Ashura, toa password, aliita Kenny kisha akampatia simu Ashura. Ashura alipokea na kusema,
ni Henry.
Nimekuambia toa password, alisema Kenny, na Ashura alianza kuandika password.
Aliniombaga tukale lunch, sasa ndo alikuwa ananikumbusha ya kwa
Toa password. Ashura alirudisha macho yake kwenye simu kisha akamalizia kutoa password na kumrudishia simu Kenny. Kenny aliichukua simu ya Ashura na kutuma message moja tu kwenye namba ya Henry. Kisha akampatia simu Ashu na kuondoka zake. Ashura alizama upande wa message. Green Valley Hotel, saa 8 mchana, meza namba 8.
Hey, Mungu wangu, hivi Kenny ana akili huyu? Mimi nampigia simu namwambia sio mimi.
Alitaka ipige simu ya Henry na alijiuliza.
Kenny akifika hapo alafu asimkute, atajua ni mimi tu nimemwambia. Au ndo maana kanipa hii simu. Nifanyaje sasa? Nimwache aende au mimi niende? Hapana. Saa 8 nina wageni. Au nifanyaje Mungu wangu? Ai.
Ilitimu majira saa 8 mchana huku Ashura akiwa anaingia ofisi inayoendeshwa kikao na yeye akiwa kama ni msimamizi mkuu kwa ajili ya kuelezea wageni project yao mpya. Henry bwana alifika wa kwanza na kuanza kuandaa mazingira ya amleweshe Ashura ili ambake. Unajua hapa ingekuwa jioni ingependeza sana, ila mchana jua lote linawaka da. Watu wataona kabisa mimi nimebeba yani. Chakula kililetwa na Henry alishangaa.
Karibu bwana Henry, endelea kupata chakula. Mwenyeji wako anakuja muda si mrefu.
Asante, alijibu Henry huku akitabasamu na kuanza kula. Ashura amejuaje mimi napenda chakula cha namna hii? Natumaini unaenjoy chakula chako, alisema Kenny, na Henry aligeuka kwa kushtuka. Kenny alimtuliza kwa kumkalisha chini, kisha akatoa picha na kuziweka mezani. Akawa ameziweka kwa kuzifunika. Mara ya mwanzo nilimwacha mpuuzi mmoja alicheza na mke wangu. Hivyo tripu hii hata nzi sita siwezi kuruhusu waingilie mahusiano yangu. Then kula, enjoy, hakikisha umeshiba, alafu tazama hizo picha. Nadhani utajua ni kitu gani muhimu cha kuweza kukifanya. Kenny alimwaga kwa tabasamu Henry kisha akaondoka zake. Henry alifunua zile picha kwa haraka haraka, alishtuka, alitazama kulia na kushoto, kisha akazibeba picha zile haraka haraka na kuondoka. Ashura alipotoka tu kwenye kikao, moja kwa moja alishika simu yake na hakukutana na chochote kile, iwe message au missed call. Alitazama kwa muda.
Mbona sasa muda umeshapita? Nimpigie nani sasa?
Aliwaza Ashura, kisha akaingia upande wa Del's call na kumpigia simu Henry. Henry alipoona simu tu imeita yenye jina la Ashura, alikata kisha akazima kabisa. Ashura aliguna kabla kurudia tena kupiga simu ile.
He?
Alishangaa Ashura mara baada ya kupata ujumbe ya kwamba simu haipatikani.
Au Kenny ndo ana simu ya watu? Mungu wangu.
Alipiga simu ya Kenny nayo iliita bila kupokelewa. Alipiga tena, Kenny alikata. Kisha akaweka flight mode na kuruka ukuta wa nyumba anayoishi Isa.
Ngoja nikamwambie baba.
Ashura alitoka mbio mbio na kuelekea ofisini kwa baba yake.
Baba, Kenny apokee simu yangu.
Mzee Muhammad alimtazama binti yake kisha akarudisha tena macho yake kwenye karatasi zake. Umemfanya nini?
Yeye Henry alikuwa ananipigia eti tukapate lunch. Sasa mimi nikawa
Ngoja. Huyo Henry ndo nani tena?
Ile siku wakati we na Kenny.
Ebu nipe maelezo. Usinipigishe story. Kwanza Kenny yuko wapi?
Hayupo baba.
Wapi kaenda?
Yeye ali
Naomba jibu, sio maelezo.
Kamfuata Henry kuanzia saa 8 mchana.
Huyu jamaa tupu hii atapiga mtu.
Baba yake Ashura alitoa simu na kupiga simu.
Halo. Hebu Kenny mpeni mission ya wiki 2. Tena apewe sasa hivi. Kennedy Alexander Pius.
Alitaja jina kamili na Kennedy kisha akakata simu. Naam. Alionekana Isa akitoka bafuni na Kenny alitabasamu baada ya kumwona, kwani aliketi kitandani akimsubiri amalize kuoga. Unakimbilia wapi sasa? Alimuuliza Isa aliyeanza kutimua mbio mlangoni. Njoo kae hapa tuongee kiume, mshikaji wangu. Isa ilibidi atulie zake na kugeuka na kumtazama Kenny. Kuna mlio ulisikika katika kifaa chake na alihitajika awashe simu au apige simu. Kenny alimtazama Isa na kuinuka kutoka kitandani. Tunaongea siku nyingine. Ila Ashu, usithubutu safari hii. Kenny alitokea dirishani alipokuwa ameingilia na kumwacha Isa akitetemeka na kutokuamini kama kweli ameweza kuachwa salama. Alikimbilia dirishani na kufunga huku akiushika moyo wake uliokuwa ukienda kasi sana. Msikilizaji, baada ya siku 4,
Daddy, wewe ulisema aende wapi wiki 2?
Mzee Muhammad hakumjibu binti yake Ashura zaidi ya kumtoa mlangoni na kupita zake.
We baba.
Ashura alimshika baba yake mkono na kumuuliza,
Ken ulisema apewe kazi, hajarudi toka siku ile na simu yake haipatikani daddy.
Umeshajua ameenda kazini sasa? Kelele za nini unanipigipigia?
Kwa nini azime simu daddy? Mwambie awashe.
Hebu niache bwana. Kwanza we Kennedy anakuhusu nini wakati ni kaka yako?
Ndo nataka nijue sasa umempeleka wapi kakaangu.
Kaka yako eh? Kweli kabisa kaka yako.
Alizidi kujieleza Mzee Muhammad na kumwacha binti yake akiwa kimya. Alizama ndani ya gari na kumtazama binti yake ambaye bado hakukata tamaa kupiga simu ya Kenny na kuacha voice notes. Baada ya hapo alituma ujumbe mfupi na kuegemea mlango.
Mtoto msumbufu sana huyu jamani,
alilalamika baba yake Ashura na kupiga simu.
Hello. Kennedy, mpunguzeni siku za kazi. Misheni ishe ndani ya siku 6. Kisha apewe mshahara wake.
Alikata simu yake na kubaki akimtazama mwanae. Naam, Kennedy akiwa ndani ya misheni yake katikati ya soko kwa ajili ya kukamata wauzaji wa madawa kulevya, alipokea simu kutoka kazini.
Kazi iishe ndani ya siku 6, hivyo umebakiza siku 2.
Sawa mkuu. Simu ilikatwa na Kennedy alirudisha mfukoni. Hatimaye naenda kumwona mdogo wangu Ashura. Jamani, nimemiss kweli. Captain, aliita Karim akimtazama Kennedy. Nini? Mizigo ndo anapandisha kwenye gari. Naona. Alijibu Kennedy, na alipopeleka macho yake mbele hapakuwa na mzigo wowote uliowekwa ndani ya gari. Gari gani limewekwa mzigo? Kwani ulisema umeona gari gani? Aliuliza Karim akimcheka Kennedy. Naam, alionekana Ashura akilalamika.
Baba, Kennedy yuko wapi?
Amesema anakuja kesho au kesho kutwa.
Mwambie basi awashe simu yake.
Aliomba Ashura kwa sauti ya huruma, majonzi na simanzi.
Haya, binti yangu, hebu kaa hapa uongee naye.
Ashu alikaa kwenye kochi na kufuta machozi yake.
Hebu niunganishie Kenny, nataka kuzungumza naye.
Baba yake Ashura alitoa oda hiyo, na kitambo cha dakika moja ilisikika sauti ya Kennedy.
Captain Kennedy, namba nikiwa ndani ya mission namba,
alijielezea, na milio ya risasi ilisikika ikimwandama.
Ni nini hiyo?
Aliuliza Ashura akisogelea simu.
Ashura,
aliita Kenny kwa tabasamu na kulegea kabisa, kisha kakaa nyuma ya gari moja na kusahau kama yuko vitani.
Wewe uko wapi?
Nimekumisi mdogo wangu,
alijibu Kenny huku akisogeza mguu wake kwa kukunja. Risasi ilipita pembeni yake na Kenny alitukana kabla kuinuka na kumuua kibaraka yule wa madawa ya kulevya.
Kennedy, nini hiyo?
Nacheza game mdogo wangu, vipi hali yako?
Unakuja lini Kennedy?
Ashu, hali yako vipi?
Mimi mzima, unakuja lini?
Kama
Sio kesho basi kesho kutwa,
alijibu Kennedy na kurudisha mashambulizi kwa magaidi walioanza kukimbia. Alitoa ishara kwa wenzake waanze kuwafuata na wasiwaruhusu watoroke hata mmoja.
Ashu, baadaye mami wangu, nitakupigia mwenyewe, kaa karibu na simu.
Haya, alijibu Ashura na kukata simu huku akitabasamu. Umefurahi sasa? Aliuliza mzee Muhammad, na Ashura alitikisa kichwa ishara ya ndio. Hope hutonisumbua tena habari za Keni. Lulu akiwa juu ya ngazi na kulitazama tukio zima.
Ni siku mbili tu Ashura, nakwambia ni siku mbili kabla huyo hata kaka yako hajaja, utakuwa umeshasambaratika.
Lulu alichukua simu yake na kupiga.
Halo, vipi, kila kitu tayari? Haya, nilete kesho.
Alikata simu kisha akamtizama Ashura na kucheka. Hatimaye palipambazuka na ndani ya nyumba kubwa ya mzee Muhammad waliingia watu wanne wakiwa wamevalia mavazi meusi na wawili kati yao wakiwa wameshikilia bahasha mkononi. Ashura aliwatazama kwa mshangao kisha akaweza kuwakaribisha ndani. Samahani mzee, tumemkuta.
Ndiyo, yupo ndani, karibuni mkae nikawaitie.
Hapana, sisi hata sio wakaaji, tuitie tu, alijibu mmoja kati yao, na Ashura alitikisa kichwa ishara ya ndio, huku akielekea ndani kwa ajili ya kwenda kumuita baba yake. Alirudi baada ya dakika mbili na baba yake akiwa nyuma yake. Bwana Muhammad, mimi naitwa Abdul Karim Hashim. Mimi ni afisa wa mikopo. Huyu pembeni yangu ni...
Hebu twende kwenye point.
Alikatisha maelezo Mr. Muhammad. Sawa, kutokana na binti yako Lulu Muhammad kushindwa kurejesha mkopo alioweza kuukopa, basi nyumba hii kuanzia sasa ni mali ya taasisi pamoja na vitu vyote vilivyopo ndani.
Sasa wewe, akikopa Lulu, hii nyumba yangu inahusiana vipi?
Afisa yule alitoa hati ya nyumba na kumkabidhi Ashura.
Baba,
aliita Ashura kwa mshangao baada ya kukuta nyumba ile wanayoishi baba yake alishampatia dada yake kitambo tu.
Baba, tunaenda wapi sasa?
Unaenda wapi na nani? Wewe ndo waze unaenda kuishi wapi. Nenda kakusanya nguo zako tuondoke.
Then tafuatana na vijana hao wawili wahakikishe hambebi chochote zaidi ya nguo. Dakika 20 tu zilimtosha Ashura kukusanya nguo zake zote pamoja na za Keni. Mzee Muhammadi alihitaji kuingia ndani ya gari na ufunguo wake ukachukuliwa kwa nyuma. Samahani mzee, vitu vyote vilivyopo ndani ya nyumba ni vya taasisi. Huwezi kuondoka na gari, alizungumza afisa wa mikopo, na mzee Muhammad alitikisa kichwa chake kwa masikitiko na kumtizama bintiye Ashura.
Mimi gari langu halihusiani na taasisi yenu. Nimelinunua mimi, ina kadi ya jina langu, hivyo hamna mamlaka ya kunizuia.
Ashura, wapatie tu, hata usijali,
alijibu mzee Muhammad akimtaka binti yake atoe ufunguo wake wa gari.
Baba,
wape.
Ashura alitoa ufunguo wake na kumkabidhi. Walifika getini, naye mlinzi alishajiandaa.
Mlinzi, hebu msaidie binti yangu mabegi. Twendeni, tuondoke.
Sawa baba. Baada tu ya mzee Muhammad kuondoka akiwa na binti yake pamoja na mlinzi, bwana yule aliyejitambulisha kama afisa wa mikopo alipiga simu. Halo, Lulu, kazi yako imeisha. Naendelea pesa zangu. Ndiyo, kila kitu kimeachwa. Pesa kwa ajili ya kikundi chetu iwe tayari. Alikata simu na kuwatizama wenzake. Oya wanangu, tuzame ndani chapu. Tubebe vile vitu vidogo vidogo vyenye thamani afu kisha tusepe.
Sasa mimi umenipa nini? Kila kitu umemrithisha Lulu tu. Ona sasa tumeshapoteza kila kitu dadi.
Ashura alizidi kulalamika akizungumza na baba yake ambaye hakumjibu chochote zaidi ya kutizama saa yake kila dakika. Taxi ilifika na waliweka vitu vyote kwenye gari na kuanza safari, huku bado manunguniko na malalamiko ya Ashura yakiwa yametawala kwenye hilo gari.
Ashura, hiyo nyumba kwani nilitafuta na wewe binti yangu? Mbona kama una wivu na mali ambayo sio ya kwako?
Ndio dadi, lazima nilalamike. Wewe utasemaje nimpe gari langu wakati aliyekopa ni dada? Baba,
aliita Ashura na kumshika baba yake begani.
Naam binti yangu.
Dada Lulu sijawahi kumwonaga akiwa na pea nyingi. Sasa hizo hela alikopa za nini? Au anatumia madawa ya kulevya? Au anahonga wanaume?
Naam, msikilizaji, Lulu amefanikiwa kuwaondoa kwenye nyumba Mzee Muhammad pamoja na mdogo wake Ashura. Je, nini kitaendelea? Hii yote ni bifu tu la mapenzi. Yaani Lulu anamtaka Kenny, lakini Kenny hana huo mpango. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J_ pale Instagram.